Kundi la Hamas limelaani matamshi yaliyotolewa na rais wa Marekani Donald Trump kuhusu kutaka kuchukua ukanda wa Gaza na kuwahamisha Wapalestina. Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier anakutana leo na mfalme wa Jordan huko mjini Amman. Na watu 11 wameuawa katika mashambulizi ya ufyetuaji risasi nchini Sweden. Na hivi sasa tunakuletea habari kamili. Tunaanzia huko Cairo. Kundi la Hamas limelaani na kuyapinga matamshi ya rais wa Marekani Donald Trump kuhusu kutaka kulichukua eneo la ukanda wa Gaza. Taarifa ya kundi hilo imesema kauli ya Trump ni uchokozi dhidi ya Wapalestina na haitokuwa na faida yoyote katika kuleta utulivu kwenye kanda hiyo. Rais Trump jana alisema Wapalestina katika ukanda wa Gaza watahamishwa kabisa na kupelekwa nje ya eneo hilo la vita na Marekani itaimiliki Gaza na kuijenga upya.
You just can't keep doing, you have to learn from history. You can't keep doing the same mistake over and over again.
Huwezi kuendelea kufanya kitu hicho hicho, unabidi ujifunze kutokana na historia.
Gaza is a hellhole right now. It was before the bombing started, frankly. And we're going to give people a chance to live in a beautiful community that's safe and secure.
Huwezi kurudia kosa hilo hilo tena na tena. Gaza hivi sasa ni Jahannam, na kwa kusema kweli ilikuwa hivyo kabla ya mashambulizi ya mabomu, na sisi tutawapa watu wa Gaza fursa ya kuishi katika eneo zuri kwenye usalama na utulivu.
Gaza is a hellhole right now. It was before the bombing started, frankly. And we're going to give people a chance, frankly. And we're going to give people a chance to live in a beautiful community that's safe and secure.
Kauli ya Trump huenda ikayatibua mazungumzo ya duru ya pili ya kutafuta amani kati ya Israel na kundi la Hamas. Kiongozi huyo wa Marekani alitangaza mipango hiyo jana Jumanne baada ya kuwa na mkutano na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika ikulu ya White House. Netanyahu anakabiliwa na shinikizo kubwa kutoka chama chake na muungano wa kihafidhina wa mrengo wa kulia wenye msimamo mkali la kutaka asitishe mpango wa muda wa kusitisha vita uliofikiwa na kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Amman. Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier anajiandaa kukutana na viongozi wawili muhimu katika Mashariki ya Kati hii leo Jumatano. Atafanya mazungumzo mjini Amman nchini Jordan ambako aliwasili jana Jumanne baada ya kuitembelea Saudi Arabia, na kisha baadaye ataelekea mjini Ankara nchini Uturuki ambako atakutana na Rais Recep Tayyip Erdogan. Mazungumzo ya kiongozi huyo Ujerumani pamoja na Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan na Rais Erdogan yatajikita juu ya mustakabali wa Syria baada ya kuangushwa kwa utawala wa dikteta Bashar al-Assad. Lakini pia watajadili kuhusu hatua iliyopigwa kuhusu vita vya Gaza baada ya kufikiwa hivi karibuni kwa makubaliano ya kusitisha vita kati ya Israel na kundi la Hamas. Jordan ni miongoni mwa nchi zinazotajwa kuwa na utulivu mkubwa katika kanda ya Mashariki ya Kati, wakati Uturuki ikiwa ni nchi yenye ushawishi mkubwa kwenye eneo hilo na hasa baada ya kuzipa nguvu harakati za kumwondoa madarakani Rais Assad nchini Syria. Örebro, watu 11 wameuawa kwa kushambuliwa kwa risasi katika shule moja ya elimu kwa watu wazima nchini Sweden jana Jumanne. Polisi ya Sweden imesema mtu aliyejihami kwa bunduki anasadikika kuwa ni miongoni mwa waliouawa na bado shughuli ya kuwatafuta wahanga zaidi inaendelea katika shule hiyo ya elimu ya watu wazima iliyoko katika mji wa Örebro. Hadi sasa bado dhamira ya mshambuliaji haijulikani. Jana jioni, tovuti ya jeshi la polisi nchini Sweden iliandika kwamba kufikia wakati huo watu 11 walikuwa wameuawa na idadi kamili ya majeruhi ilikuwa haiko wazi. Mkuu wa jeshi la polisi Roberto Edfors amesema uchunguzi unaendelea. Waziri mkuu wa nchi hiyo Ulf Kristersson ameitaja siku ya jana kuwa ya machungu. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayojia moja kwa moja kutoka idhaa Kiswahili ya DW Bonn, Washington. Shirika kubwa la msaada wa kibinadamu la Marekani USAID limetangaza kuwapumzisha kikazi kwa muda wafanyakazi wake dunia nzima ikiwemo wale walioko nchini Marekani kuanzia Februari 7.
Limesema pia wafanyakazi wake walioko nje watarudishwa nyumbani, ingawa pia limesema hatua hiyo haitowagusa wafanyakazi wenye majukumu maalum. Uamuzi huo ni sehemu ya mageuzi ya serikali ya Marekani inayoongozwa na Donald Trump na bilionea Elon Musk ya kutaka kupunguza matumizi, na imesababisha hasira na upinzani mkubwa kutoka chama cha Democratic na jumuiya ya mashirika ya kutetea haki za binadamu. USAID ni shirika la msaada la Marekani linalofadhili miradi ya kiafya na masuala ya dharura katika mataifa 120 duniani ikiwemo mataifa masikini kabisa ya ulimwengu. Na hatimaye Paris, kiongozi wa chama cha siasa kali za mrengo wa kulia cha National Rally nchini Ufaransa, Jordan Bardella amesema chama chake hakitounga mkono muswada unaoitisha kura ya kutokuwa na imani na serikali ya nchi hiyo. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari iliyokujia kutoka hapa idhaa Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Shukran sana Saumu wa Simba. Msikilizaji, miongoni mwa yale ambayo tunayo kwa wakati huu ni pamoja na mwendelezo wa ripoti baada ya Rais Donald Trump kusema Marekani itauchukua ukanda wa Gaza. Huko DRC huenda serikali ikaenda katika meza ya mazungumzo, na mashambulizi kati ya jeshi la Sudan na wanamgambo wa RSF yameendelea kusababisha mauaji ya zaidi ya watu 30. Msikilizaji, kama ulivyo utaratibu wa matangazo haya muhimu, tutumie ujumbe mfupi katika ukurasa wetu wa Facebook na ule wa Instagram, nami nitaupeperusha hewani hapa studio. Rais Donald Trump wa Marekani amesema taifa lake litauchukua ukanda wa Gaza ulioharibiwa na vita na kuunda eneo maalum la pwani ya mapumziko ya Mashariki ya Kati baada ya kuhamisha Wapalestina katika maeneo mengine. Zaidi kuhusu undani wa ripoti hii na Iddi Ssessanga.
Trump alitangaza mpango huo wa ghafla bila kwenda kwa undani wakati wa mkutano wa pamoja na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu aliyeko ziarani nchini Marekani. Tangazo lake lilifuatia pendekezo la kushtukiza mapema Jumanne la uhamishaji wa kudumu wa zaidi ya Wapalestina milioni 2 kutoka Gaza kwenda mataifa jirani, akiutaja ukanda huo kuwa eneo la uvunjaji.
The U.S. will take over the Gaza Strip.
Marekani itauchukua ukanda wa Gaza na tutaumiliki na kuwajibika kuondoa mabomu hatari ambayo hayakulipuka na silaha nyingine hatari pamoja na majengo yaliyoharibika na kuanzisha maendeleo ya kiuchumi yatakayotoa ajira na makazi kwa watu wa eneo hilo.
Dismantling all of the dangerous bombs and other weapons on the site, get rid of the destroyed buildings, create an economic supply, unlimited
Hatuwezi kurudi nyuma. Kama tutarudi, matatizo ya miaka 100 yataendelea.
for
Nina matumaini kwamba amani hii ya kusitisha mapigano itakuwa mwanzo wa amani ya kudumu itakayomaliza mauaji milele.
to bloodshed and killing once and for all.
Kundi la Hamas limepinga mpango huo lililoutaja kuwa wa ubaguzi na wenye lengo la kuzima mapambano ya uhuru wa Palestina. Msemaji wa kundi hilo Abdelatif Al-Qanuu amesema leo katika taarifa kuwa mtazamo wa ubaguzi wa Marekani unaendana na msimamo wa mrengo mkali wa Israeli kutaka kuwaondoa watu wa Palestina na kuzima harakati zao. Afisa mwingine mwandamizi wa Hamas Izzat Al-Rishq amesema
نحن نرفض بشدة
Tunakataa kwa nguvu matamshi ya Rais Trump kuhusu kufukuzwa kwa Wapalestina na udhibiti wa Marekani juu ya Gaza. Kauli hizi zinaonyesha ujinga wa kina kuhusu Palestina. Gaza si mali inayoweza kuuzwa. Upendeleo wa Marekani kwa Israel dhidi ya haki za Wapalestina unaendelea na kuthibitishwa na matamshi haya.
في هذه التصريحات.
Katibu mkuu wa chama cha ukombozi wa Palestina PLO Hussein Sheikh pia amepinga mito ya kuwahamisha Wapalestina kutoka ardhi ya mababu zao na kusema katika chapisho kwenye ukurasa wa kijamii wa X kwamba uongozi wa Palestina unakariri msimamo wake thabiti kwamba suluhisho la mataifa mawili kwa kuzingatia uhalali wa kimataifa na sheria ya kimataifa ndio uhakikisho wa usalama, utulivu na amani. Wizara ya mambo ya nje ya Saudi Arabia imesisitiza msimamo wake thabiti wa kutaka taifa huru la Palestina, ikitaja kuwa msimamo huu haubadiliki. Taarifa ya wizara hiyo imebainisha kuwa mwanamfalme Muhammad bin Salman ameahidi kuwa Saudi Arabia itaendelea kushinikiza kuundwa kwa taifa huru la Palestina lenye mji wake mkuu Jerusalem Mashariki na haitaanzisha uhusiano wa kidiplomasia na Israeli bila kutimizwa kwa sharti hilo. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan amesema kuwahamisha Palestina ni swala lisilokubalika, huku China pia ikijitosa katika mjadala huo ambapo imeeleza upinzani wake dhidi ya uhamishaji wa nguvu wa Palestina. Ikulu ya Kremlin pia imesema Urusi inaunga mkono suluhisho la mataifa mawili. Hata hivyo, mwanasiasa wa mrengo mkali wa kulia na waziri wa zamani wa usalama nchini Israeli Itamar Ben-Gvir alisifu msimamo wa Trump na kuutaja kuwa ndio suluhisho pekee.
Ni taarifa yake Iddi Ssessanga. Na mzozo unaendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo sasa imebainika kuwa huenda serikali ya nchi hiyo ipo njiani kushiriki kwenye meza ya mazungumzo ili kuvimaliza vita. Hii ni baada ya waasi wa muungano wa AFC M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kuteka mji wa Goma. John Kanyunyu na ripoti kamili akiwa Kinshasa.
Hayo ni kufuatia kikao cha ghafla cha bunge jana mjini Kinshasa. Akifungua kikao hicho, spika wa bunge la Kongo Vital Kamerhe alisema kwamba rais anayo nia ya kuepukana na maafa nchini hapa, na ndio maana amewaomba wabunge kutoa mapendekezo yatakayosaidia kupatikana kwa suluhu kidiplomasia pamoja na kisiasa. Huyu hapa Vital Kamerhe.
Vous savez d'abord combien est la détermination du président d'en découdre avec
Nyote mnafahamu kwamba nia ya rais ni kumaliza uvamizi, na wakati anawaambia kwamba nipeni mapendekezo yenu ya kidiplomasia na kisiasa, inabidi muambiwe hilo kupitia michoro.
Mais quand il vous dit maintenant, je voudrais que vous m'apportiez,
Rais anataka kuepukana na maafa.
nous voulons frapper les agresseurs parce qu'ils ne sont pas seuls derrière eux, il y a des puissances là où ils sont faibles.
Nia yetu ni kuwafurusha wavamizi, kwani hawako peke yao, wanao wadhamini wenye nguvu wakati wao hawana nguvu. Tutakwenda kwani muda umeyoyoma.
Nous allons, puisque le temps ne joue pas à notre faveur.
Jumuiya ya kimataifa, mashirika ya kiraia pamoja na mashirika ya kutetea haki za binadamu tangu mwaka 2022 wamekuwa wanaiomba serikali ya Kongo kuzungumza na waasi, lakini ombi hilo limekuwa likitupiliwa mbali na serikali. Kizito Bin Hangi ni mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu kutoka shirika la ASADHO. Hapa anasikitika kuona hatimaye serikali ya Kongo inakubali mazungumzo baada ya watu wengi kupoteza maisha yao. Nia yake hata hivyo ni kuona amani inarudi baada ya mazungumzo.
Lakini wangekubali kuzungumza mbele wakati waasi na wangali huko Bunagana ama Rutshuru, labda watu hawange wao wengi. Mazungumzo haya yaweze kuzaa matunda mazuri, yaani amani iwe, usalama iwe baada ya mazungumzo.
Nayo makanisa ya Kikatoliki pamoja na Kiprotestanti yako katika mchakato wa kujenga mshikamano wa kitaifa ili kuutatua mgogoro nchini Kongo yapita miongo mitatu sasa. Na ni kwa mantiki hiyo ndiyo baada ya kukutana kwa mazungumzo na Rais Felix Antoine Tshisekedi hapo majuzi, jana walikutana na Martin Fayulu, kinara wa upinzani. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa chama cha makanisa ya Kikristo ya Kongo Eric Senga, Martin Fayulu alikubaliana na mpango wa kujenga mshikamano wa kitaifa ili kumaliza migogoro hapa nchini.
Nous sommes sortis ici avec un consensus clair sur l'intérêt qu'il y a à construire la cohésion nationale.
Tumetoka hapa na makubaliano yaliyo wazi kuhusu faida iliyoko kwa ajili ya kujenga mshikamano wa kitaifa.
Et comme vous le savez, qu'il a pendant très longtemps lui-même aussi contribué et lutté pour que nous arrivions à cette cohésion nationale.
Yeye mwenyewe akiwa ni mmoja wa wale ambao nia yao ni kuona unajengwa mshikamano wa kitaifa.
Nous disons gloire à Dieu, donc nous continuons notre périple.
Tunamshukuru Mungu.
Le plus important, c'est que nous nous préparons pour un grand forum qui s'annonce, où les Congolais vont s'asseoir comme des hommes intelligents qui peuvent être en mesure de réinventer leur avenir commun.
Tunaendelea na safari yetu, na kubwa katika yote ni kikao kikubwa tunachokiandaa ambapo Wakongo watakaa kama watu wenye akili ili kujenga upya maisha yao ya baadaye. John Kanyunyu, DW, Kinshasa.
Msikilizaji, bado tuko katika mizozo ya bara la Afrika. Mashambulizi kati ya jeshi la Sudan na wanamgambo wa RSF yameendelea kusababisha mauaji katika maeneo ya Omdurman na Nyala na kusababisha mauaji ya zaidi ya watu 30. Hali hiyo inachangia kuongezeka kwa ghasia katika nchi hiyo iliyokumbwa na vita. Grace Kabogo anaarifu zaidi katika taarifa ifuatayo.
Duru za kitabibu zimeeleza kuwa mashambulizi ya anga ya wanamgambo wa Sudan yaliyofanyika jana Jumanne yamewaua watu watano nje ya moja ya hospitali za mwisho zinazoendelea na shughuli za kuwahudumia wagonjwa kwenye mji wa Omdurman. Afisa katika hospitali ya Al-Nao ambaye hakutaka kutajwa jina kwa sababu za kiusalama amesema wafanyakazi wa kujitolea ni miongoni mwa watu waliouawa. Kwa mujibu wa afisa huyo, mabomu yaliangukia katika bustani iliyo karibu na hospitali hiyo, huku akilitupia lawama kundi la wanamgambo.
Wa RSF kuhusika na mauaji hayo. Hospitali ya Al Nao ambayo ilikuwa inapata msaada kutoka kwa madaktari wasio na mipaka iko kwenye eneo linalodhibitiwa na jeshi la Sudan na imekuwa ikishambuliwa mara kwa mara tangu vita vilipozuka kati ya jeshi la serikali na waasi wa RSF mnamo Aprili mwaka 2023. Aidha, katika mji wa Nyala ambao ni mji mkuu wa jimbo la Darfur Kusini, mashambulizi ya anga ya jeshi la Sudan yaliwaua watu 25. Chanzo cha kitabibu ambacho hakikutaka kutajwa jina kwa sababu za kiusalama kimeliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kwa mashambulizi hayo yamefanyika kwa siku ya pili mfululizo katika mji wa Nyala ambao ni eneo kubwa la kimkakati lenye uwanja mkubwa wa ndege kwenye jimbo la Darfur lililoko magharibi mwa Sudan ambalo linashikiliwa na wanamgambo wa RSF tangu mwishoni mwa mwaka 2023. Katika hatua nyingine, mtu mmoja aliyeshuhudia ameiambia AFP kuwa makombora ya RSF yaliyoshambulia mji mkuu wa jimbo la Darfur Kaskazini wa El Fasher, mji pekee wa Darfur ambao hauko chini ya udhibiti wa wanamgambo. Katika jimbo la Kordofan Kusini lililopo umbali wa kilomita 700 kusini magharibi mwa Khartoum, zaidi ya watu 50 waliripotiwa kuuawa siku moja kabla kwa makombora yaliyorushwa na kundi la Sudan People's Liberation Movement North SPLM-N. Ofisi ya kiutu ya Umoja wa Mataifa ilisema kuwa mashambulizi hayo yalitokea kwenye mji mkuu wa jimbo hilo Kadugli. Wakati huo huo, watu walioyakimbia makazi yao kutokana na mapigano katika eneo la Wad Madani wameanza kurejea makwao baada ya jeshi la serikali kulikomboa eneo hilo kutoka mikononi mwa RSF. Mmoja wa raia wa Sudan wanaorejea, Tamador Al Said, amesema wameteseka vya kutosha, lakini Mwenyezi Mungu amesikia kilio chao.
مبسوطين بسطة شديدة والله.
Tuna furaha sana kwamba tunarejea nyumbani ili kuungana tena na familia zetu, marafiki na majirani. Tuna matumaini tutafika salama.
ربنا يوصلنا ويسترنا في الدارين إن شاء الله.
Mapigano nchini Sudan ambayo yamesababisha mauaji ya maelfu ya watu na wengine zaidi ya milioni 12 kuyakimbia makazi yao yameongezeka katika wiki za hivi karibuni, wakati ambapo jeshi linapanga mashambulizi ya kuyadhibiti maeneo ya katikati mwa Sudan na mji mkuu Khartoum.
DW tunavuma kwa kishindo.